Karibuni katika taarifa hii inayohusiana na tamko la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu kuthibitisha kwamba Rais John Magufuli amefariki. Kama mnavyokumbuka, mimi niliripoti kwenu tarehe 12 mwezi huu wa tatu mwaka 2021 kwamba Rais Magufuli amefariki, na nilieleza kwamba amefariki katika hospitali ya Mzena inayomilikiwa na Idara ya Usalama wa Taifa iliyopo maeneo ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Na baada ya taarifa hiyo kulikuwa na jitihada za hapa na pale za kuonyesha kwamba taarifa hiyo sio sahihi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikwenda mbali na kutoa tuhuma nzito dhidi ya tunaozungumzia kuhusu swala hilo, na akatoa vitisho pia kwamba tufahamu kwamba kuna ndugu zetu huko Tanzania. Lakini mimi binafsi nilikuwa na shaka, nilikuwa nimesimamia kwenye ukweli. Kulikuwa na watu wengi waliokuwa wanajaribu kunifahamisha kwamba bwana, vipi kwa mfano hizo taarifa zikionekana za uongo utaficha wapi sura yako? Sasa jibu langu mimi muda wote nilikuwa nawaambia, nyewe wasiwasi wenu nini? Sura yangu kama kuificha nitaificha mie. Sasa nyewe wasiwasi wenu nini? Nawashukuru zaidi pengine watu wa Kenya. Kwa upande wa Kenya mie baada ya kuweka taarifa hizo Wakenya wengi walikuwa wameamini, na zaidi walichokuwa nafuatilia ni kupata tu updates nini kinaendelea na vitu kama. Hata hivyo pia kuna Watanzania wengi ambao nao waliamini, na nawashukuru nyote ambao mliamini katika nilichokiripoti. Mimi sikuwa na tija yoyote katika kudanganya kwa sababu isingenisaidia kitu chochote. Lakini pia ni muhimu kutambua, unajua mara nyingi watu wanapenda kuhukumu bila kumfahamu mtu. Mimi sijaanza leo kusimamia ukweli au kuhabarisha ukweli. Labda mfano mmoja wa hivi karibu, mfano mmoja mkubwa ulikuwa ni mwaka 2006, mwaka mmoja baada ya Rais Kikwete kuingia madarakani. Kulijitokeza skendo ya Richmond, nadhani baadhi yenu mnaifahamu. Mimi nilikuwa na kipindi hicho nilikuwa bado mtumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa, lakini nilikerwa na kilichokuwa kinaendelea, nikasimamia ukweli, nikawa na ripoti kupitia kwenye blog yangu na pia kutoa taarifa katika magazeti mbalimbali, Raia Mwema, Mtanzania ambayo nilikuwa nikiandikia, na gazeti moja ilikuwa inaitwa Kulikoni. Na hatimaye miaka miwili baadaye Edward Lowassa alilazimika kujiuzuru waziri mkuu. Hata hivyo ilinigharimu kiasi kikubwa, kwa sababu hiyo ni moja ya sababu zilizopelekea mie kupoteza ajira yangu huko Idara ya Usalama wa Taifa. Lakini hilo sio la muhimu, la muhimu ni hii habari iliyopo leo. Na kabla ya kuendelea, basi naomba niwape fursa ya kusikiliza taarifa iliyotolewa na Mama Samia kuthibitisha kwamba Rais Magufuli amefariki. Baada ya taarifa hiyo tutarudi kwenye uchambuzi.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Baada ya kusikia taarifa hiyo Iliyosomwa na Makamu wa Rais Mama Samia, ambaye kwa mujibu wa katiba sasa ndio atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi hapo mwaka 2025. Nadhani taratibu za kumwapisha zitafanyika katika siku chache zijazo, nami nitakufahamisha nini kinachoendelea. Itoshe tu kusema kwamba nitawaletea uchambuzi wa kutosha, pengine si mmoja, pengine utakuwa ni wa hatua mbalimbali kuhusu mustakabali wa Tanzania yetu, kwa sababu moja ya vitu muhimu vya kutambua ni kwamba katika miaka takriban 6 hivi, ni miaka 5 na miezi kadhaa, Rais Magufuli aliingia madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015 na mpaka anafariki ni kufikia Novemba mwaka jana ilikuwa ni miaka 5 kamili, na Novemba, Disemba, Disemba, Januari, Januari, Februari, Februari. Kwa hiyo takriban mwaka mmoja na miezi kama mitatu minne hivi. Lakini katika kipindi chote hiki ambacho Rais Magufuli alikuwa madarakani, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeharibika. Kwa hiyo huo utakuwa ni mmoja wa mitihani kadhaa itakayomkabili Mama Samia. Katiba, na katika mitihani hiyo mikubwa zaidi ni swala la katiba, kwa sababu hata hizi siku mbili tatu katiba ilitaka kufanyiwa mzaha, na nitaeleza katika uchambuzi huu kwa kifupi kuhusu michango ya baadhi ya watu waliojitahidi kuinusuru katiba na hatimaye katiba imeweza kusimama imara, kwa sababu kulikuwa na hofu kwamba swala hili lingeweza kuendelea kwa muda mrefu, na hasa kulikuwa na mpango huo wa kuendelea kuficha kwamba Rais Magufuli alifariki hiyo tarehe 12 kama nilivyoeleza, lakini kulikuwa na mkakati wa siri ambao tuseme siri kwa sababu ulikuwa haufahamiki, wa kuendelea kumweka mwili wake ambao tayari ni marehemu kwenye mashine ya kupumulia, ile mashine ya kupumulia, ili mtu akiwa katika mashine ya kupumulia huwezi kumtangaza kuwa amefariki kwa mujibu wa taratibu za kitabibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya mbinu ambazo zilitaka kufanyika, na mbinu hiyo ililenga hasa vitu viwili. Kwanza ilikuwa ni kupata mtu stahili kwa upande wa hao waliokuwa wanafanya hizo hujuma achukue nafasi ya makamu wa rais. Lakini pili, kulikuwa na hujuma mbalimbali ambazo baadhi nadhani mmesikia nikiripoti, kama katika video iliyopita niliripoti kwamba kuna fedha zimechukuliwa, kuna dhahabu imechukuliwa Benki Kuu, ambayo hiyo dhahabu ilidaiwa kwamba inataka kwenda kuuzwa nchi moja ya Mashariki ya Kati kwa ajili ya kununulia vifaa vya kumsaidia Magufuli. Wakati huo Magufuli alikuwa ameshafariki. Kama nilivyosema, Magufuli alifariki tarehe 12. Kwa hiyo kulikuwa na hizo sababu kuu mbili. Kwanza ni hiyo moja ya kutafuta mtu wao stahili wa kumweka katika nafasi hiyo, lakini pili kulikuwa na ufisadi ambao umefanyika. Kwa hiyo hayo tutakuja kuyaongea kadri muda unavyokwenda huko mbele. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kulikuwa na kuna changamoto kadhaa zinazokwenda huko mbele, lakini mimi naomba nirudie kwa kifupi matukio yaliyojiri hapa katikati kati ya tarehe hiyo 12 niliporipoti kifo cha Rais Magufuli mpaka jana ambapo Mama Samia amethibitisha. Binafsi, japo nisingependa kuzungumzia kuhusu mie binafsi, lakini niseme kwamba hiki kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu kwa sababu kulikuwa na hilo shinikizo la watu kusema kwamba labda unadanganya na vitu vingine. Hilo sio la muhimu. La muhimu ni kwamba katika kipindi hiki cha siku 5 niliongea na viongozi wakuu wa upinzani wawili. Niliongea na Mheshimiwa Mbowe, nashukuru alinipigia simu, tuliongea kwa kufahamu zile taarifa. Alitaka tu kujiridhisha kwamba zile taarifa nilizotoa ni kweli. Namshukuru, nilikuwa sijawahi kuongea naye, tuliongea kwa muda wa kutosha kidogo, nikamueleza nilichokuwa nafahamu. Nashukuru kwa kuniamini kwa sababu yeye ni kiongozi mkuu kitaifa. Kupigiwa simu katika kipindi kama kile kwa kweli ilinipa nguvu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Zitto Kabwe. Nadhani wengi hawafahamu kwamba Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuwa anafanya jitihada kubwa sana nyuma ya pazia, wanasema behind the scene, kuhakikisha kwamba katiba inaheshimiwa. Mheshimiwa Zitto Kabwe tumewasiliana mara kadhaa, na kwa kweli kikubwa zaidi ambacho alikifanya ni kunipa moyo, kuniambia unasimamia kwenye ukweli, naamini katika taaluma yako, wewe uliwahi kuwa mtumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa, muda wote umekuwa umesimamia kwenye ukweli, kwa hiyo endelea kusimamia kwenye ukweli, usiyumbe.
Namshukuru sana Mheshimiwa Zitto, lakini simshukuru kwa ajili yangu mimi mwenyewe, namshukuru pia kwa niaba ya Tanzania kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba katiba inaheshimiwa. Kama kuna mtu mmoja ambaye amepigana sana kuhakikisha kwamba katiba inaheshimiwa, basi ni Mheshimiwa Zitto. Na nisingependa kuongea mengi kuhusu huko mbele kukoje, lakini ni matumaini yangu kwamba katika jitihada za kuleta umoja wa kitaifa huenda Mama Samia akaangalia uwezekano wa kukaa pamoja na wapinzani, hata ikiwezekana kujenga kitu kama serikali ya umoja wa kitaifa, kuwakaribisha wapinzani ndani ya serikali yake na kuwapatia pengine nyadhifa muhimu ili tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu kwa muda huu wa takriban miaka 5 ya utawala wa Magufuli, Watanzania tumefarakanishwa sana. Juzi tu hapa kuna mtu mmoja, dada yangu mmoja kanitumia message, anasema kwamba alilike video hizi zilizokuwa na ripoti kuhusu kifo cha Magufuli. Akafuatwa na mtu kanitumia screenshot. Kuna mtu kamwambia wewe usilike hizo video, kuna watu wanafuatilia. Kwa kweli nilisikitika, lakini haya ndio maisha ambayo tumekuwa tukiishi katika miaka hii mitano na upuuzi, kutokana na sera za Rais Magufuli za kufuatilia watu, za ukandamizaji, kutumia idara ya usalama wa taifa kuwahangaisha watu. Hayo yatabadilika au la, huu si wakati mwafaka wa kujadili, lakini naweza kuwaahidi kwa uhakika kwamba nitawaeleza nini tutarajie, kwa sababu kuna wingu kubwa bado linatawala kuhusu afya za watu kadhaa na pia hali ya usalama katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo mimi nitaendelea kuwafahamisha. Hiki ni kipindi kigumu na siipigii debe chaneli yangu, lakini pengine ni muhimu sasa ufanye kusubscribe na kuwaalika wenzio wa subscribe, kwa sababu tuna mtihani pia. Mtihani wa kwanza ndio huu ambao tumeumaliza, lakini kuna mtihani wa pili wa kuvuka kutoka tukio hili zito la kifo cha Magufuli hadi nchi kuwa imetulia. Mama Samia akawa ametulia vizuri, ametengeneza timu yake kwa ajili ya kuisukuma Tanzania yetu. Mimi mtumishi wako nitaendelea kukuletea taarifa sahihi, lakini pia nitumie fursa hii, sio kama nawapiga watu vijembe, lakini nitumie pia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu, tuwekeze zaidi kwenye ukweli. Kuna watu ambao hutumia fursa kama hizi labda kutafuta umaarufu, labda pengine kuwakwaza watu wengine na vitu kama hivyo, lakini wanaowawezesha watu hao ni ninyi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kama unaona kwamba mtu anasimamia kwa mimi, kosa langu pekee mpaka nilikuwa pengine natukanwa ilikuwa ni kwa ajili kutaka kuwahabarisha nini kinachoendelea, na nilikuwa na uhakika na nilichokuwa kinaendelea, lakini ni watu wachache waliokuwa na ujasiri wa kuwaambia hao mabingwa wa matusi kwamba bwana, kwani tatizo liko wapi? Wewe unatuhabarisha na huyu anatuhabarisha, tatizo liko wapi? Ukweli utakuja kujulikana baadaye, na hatimaye ukweli umejulikana. Kile nilichoripoti tarehe 12 ndio cha kweli. Hizo habari sijui kulikuwa na Nairobi, sijui wamekwenda Dubai, sijui vitu gani, huo ulikuwa ni uzushi, mlikuwa mnalishwa matango pori. Na ninaweza kuambia kwa uhakika kwamba mengi mlokuwa mkiambiwa na hao mabingwa wa matusi ni vitu vilivyokuwa vinatoka katika idara ya usalama wa taifa. Hawa watu wa idara ya usalama wa taifa ni wazuri sana katika kutengeneza hadaa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa taarifa kwa watu wao, then mnaelezwa mara kimetokea hiki, mara kimetokea kile. Ndio maana mimi nilisimamia katika kile nilichoeleza tarehe 12 kwamba huyu mtu amefariki na amefariki katika hospitali ya Mzena inayomilikiwa na idara ya usalama wa taifa, na kulikuwa na sintofahamu kuhusu kujaribu kuchelewesha, kuna wizi wa madini umefanyika, wizi wa fedha umefanyika, lakini kuna watu walikuwa wanapigana ambao miongoni mwa watu kama nilivyosema ni pamoja na Mheshimiwa Zitto Kabwe ambao walikuwa wanataka katiba iheshimiwe. Na hadi kufikia hapa tunaweza kupumua kidogo kusema kwamba katiba imeheshimiwa baada ya Mama Samia hatimaye kusema ukweli. Je, alisema amefanya hivi kwa initiative zake mwenyewe au hao waliokuwa wanajaribu kuficha wamesaliti amri? Hayo si ya kuongea sasa hivi. Sasa hivi ni wakati ambapo tuna hili jukumu kubwa la kwanza mazishi ya kitaifa na hatimaye kuangalia mustakabali uko mbele utakuwaje. Wakati naelekea mwisho wa kuhitimisha video hii, kwa sababu isiwe ndefu sana na nikawa nakula bando la watu, niseme tu mimi binafsi nina wakati mgumu sana kumtakia pumziko la milele Bwana Magufuli, kwa sababu katika miaka yake hiyo mitano na upuuzi, mimi nilikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanawindwa kudhuriwa, kuuawa tuseme kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo nitakuwa vigumu kumtakia mtu pumziko la milele, apumzike kwa amani, mtu ambaye alitaka kunidhuru. Na huenda huu ukawa ni wakati mzuri kwa watu kujifunza kwamba hizi roho mbaya, sisi sote hapa duniani tupo kama wasafiri. Kuna mengi yametokea katika utawala wa Magufuli. Huu leo si wakati wake kuyaongelea. Kwa hiyo kama nilivyoshauri kwamba fanya kusubscribe katika channel hii, wakaribishe na wenzio pia. Mimi nitaendelea kuwaletea habari mbalimbali kuhusiana na swala hili zito. Asanteni Na kwaherini, na nawashukuru wote mlioniamini.